Kwa majina naitwa Rosi Kasanga. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Godwin Ndelwa nimemfahamu kupitia YouTube akiwa anafanya ibada ya maombi na maombezi kwa watu mbalimbali. Kwa kweli baada ya kufika hapa nilivyoonana na mtumishi wa Mungu, nilivyopokelewa, nikafanyiwa maombi, najisikia vizuri sana na nahisi tayari nimefunguliwa. Mimi nashauri watu wote ambao wanaendelea kumfuatilia Mchungaji Godwin Ndelwa, napenda kusema mnaweza mkafika mahali hapa kwa sababu ni rahisi, panafikika, lakini pia kuna huduma inayotolewa, hakuna ambaye atarudi bure, wote watatolewa, yani wataondoka wakiwa wamekombolewa kabisa.
Naitwa Viki Zakaria Mfikwa. Mchungaji Edwin Ndelwa nimemfahamu kupitia vipindi vyake kwenye YouTube, kwenye Instagram, nikamuona, nikaona namna anavyoombewa na mimi nikawa na uhitaji, nikafika hapa kanisani kwa ajili ya kuombewa pia. Kilichotokea kwangu, nimekuja nikiwa nina mzigo kabisa, lakini ninamshukuru Mungu, ninaondoka nikiwa ni mwepesi kabisa na ninaamini kwamba Bwana ametenda juu ya maisha yangu. Ninawashauri ambao wanatazama kipindi hiki na wananitazama, walioko majumbani, walioko mtaani, walioko kwenye magari na sehemu mbalimbali, kwamba kuja hapa kwa ajili ya maombi kwa mchungaji huyu Edwin Ndelwa ni kuja sehemu ambayo ina uhakika na unakuja kufanyiwa maombi kabisa. Ni kweli nimeamini kabisa kwamba maombi ni dawa. Hivyo watu wasibaki na mizigo huko majumbani, waje tena mahali hapa kwa ajili ya kukombolewa na kuwekwa huru na kutolewa kwenye vifungo mbalimbali.